Serikali za Tanzania na Ujerumani zimeingia makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa utunzaji wa hifadhi wa pori la akiba la Selous. Mradi huo wenye thamani ya euro milioni 18 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 40 utatekelezwa ndani ya miaka 5 ukihusisha ujenzi wa miundombinu na kuimarisha ulinzi katika hifadhi hiyo ambayo inakabiliwa na changamoto kubwa ya ujangili. Pamoja na msaada huo, balozi wa Ujerumani nchini Egon Kochanke amemkabidhi waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe magari 6 yatakayotumiwa na askari wa wanyamapori kuhifadhi doria ndani ya hifadhi. Akizungumza wakati wa kupokea msaada huo, Profesa Maghembe amesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha inakabiliana na ujangili.
Tutapata magari mengine 15 yatakayokuwa yametolewa na serikali kwa ajili ya kazi hii hii ya kupambana na ujangili. Kwa hiyo na katika kazi hiyo, unajua ile task force maalum ya kupambana na makosa makubwa ambayo ni pamoja na ujangili, ugaidi, uharamia, na yenyewe imeanza kufanya kazi katika maeneo yale ambayo ujangili umeongezeka.
Kwa upande wake, Balozi Kochanke amesema serikali yake itaendelea kushirikiana na Tanzania kuhakikisha hifadhi ya Selous inarudi kuwa salama kwa wanyamapori, hasa tembo, ili kuwavutia watalii wengine.
To provide further equipment for rangers and strengthen their presence in the field, to provide priority infrastructure such as roads, some bridges, as we could see when we came here, are needed, airstrips and housing for game rangers.
Mkurugenzi mkazi wa WWF Dr. Amani Ngasuru amesema msaada huo umekuja wakati mwafaka, kwani rasilimali ndani ya pori zinaweza kuwa na manufaa makubwa kiuchumi.
Sasa hivi tuna opportunity ya kuweza kutumia msaada huu ambao unaletwa na serikali ya Ujerumani. WWF tuko bega kwa bega na serikali ya Ujerumani, lakini na Frankfurt Zoological Society kuweka nguvu tena.
Mwaka 2014 shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO liliiweka hifadhi ya Selous kwenye orodha ya maeneo tengefu ambayo yapo kwenye hatari ya kutoweka kutokana na kuingiliwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo ujangili.